Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio ni kumegee na kukupakulia yale ambayo yametendeka. Endapo Rais Ruto angekuwa na yajali maisha ya Wakenya, endapo Rais Ruto angekuwa na wajali wa Kenya, angeweza kujiuzulu kutokana na ile situation ambayo inaendelea hapa nchini. Kila wiki maandamano, kila wiki maandamano. Tuesday na Thursday ni maandamano. Rais Ruto angekuwa na wajali wananchi, angejiuzulu na kusema kwamba now I have dissolved the entire government, let's go back to the elections, tuweze kuona yule ambaye atachaguliwa. Mfano kama taifa la United Kingdom, wananchi wakipoteza imani na prime minister wao huwa wanarejea kwenye uchaguzi. Lakini kutokana na kwamba Rais Ruto ni mtu mwenye yuko greedy na mapawa, yani na yuko greedy na uongozi, hawezi akaresign, utangoja. Kitu ambacho atakifanya ni kuamuru maafisa wa polisi kuwaua wananchi, lakini kuresign hiyo nao utangoja. Now, kitu ambacho kimeweza kunifanya nimeleta hiyo historia, ukiweza kuangalia asilimia 99 ya wananchi wamepoteza imani na Rais Ruto. Ukitaka kujua kwamba wamepoteza imani, kila siku wanaandamana, kila wiki wanaandamana. Hii ni wiki ya 4, wananchi wanazidi kuandamana. Katika kaunti ya Nyeri, wananchi wa eneo la Karatina waliamua kuelekea kwenye barabara kuandamana kulalamikia utawala mbovu ambao unaongozwa na Rais Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Yes, wananchi hawa waliweza kuipigia hii serikali ya Kenya Kwanza kura katika uchaguzi uliopita. Wakawaambia kwamba ingia mamlakani mtuletee maendeleo. Lakini miaka miwili baadaye hakuna maendeleo. Sasa basi, wananchi ambao waliweza kumpigia Bwana Ruto na Gachagua kura walipoweza kuamua kuingia kwa barabara, maafisa wa polisi upande wa Nyeri, Mathira, Karatina waliweza kuamua kuwamwagia wananchi tear gas kwa sababu wanaandamana. Wale wananchi, maelfu ya wananchi waliweza kukasirika kwa sababu katiba inasema you can demonstrate and picket. Yes, katiba inasema hivyo. Katiba ya mwaka 2010 inasema kwamba endapo umeweza kuchoshwa na jambo fulani, unaweza ukaandamana ili uweze kupitisha ujumbe. Na hawa wananchi walikuwa wanapitisha ujumbe kuelekea kwa serikali kwamba hatuwataki. Polisi wakaanza kuwamiminia tear gas. Wananchi wa Karatina wakakasirika, wakabeba mawe, wakaanza kuwakimbiza mamia ya maafisa wa polisi wakiwauliza hivi, katiba inasema kwamba tuweze kuandamana tukiwa hatujaweza kuona mahala ambapo kitu kinaundwa vizuri. Mbona nyinyi mnataka kujifanya nyinyi ndio katiba muweze mkatuzuia? Angalia jinsi ambavyo maelfu ya Wakenya upande wa Karatina, Mathira East, Nyeri County walipoweza kuwakimbiza maafisa wa polisi. Mimi kitu ambacho kiliweza kunifurahisha, hawa wananchi hawakuharibu magari. Uliona magari yakipita, but hawakupiga magari mawe kwa sababu wanajua kwamba yale magari ni biashara zao. Yale magari yatawasaidia kesho kesho kupanda maybe kuelekea soko, kuelekea hospitali, kuelekea kazi. Wao kitu ambacho kilikuwa kimewakasirisha ni maafisa wa polisi ambao wanawamwagia vitoza machozi kipindi ambapo wana exercise their rights.
Hawakuweza kupora maduka jinsi ambavyo serikali imekuwa ikisema kwamba vijana wa Gen Z wao ndio wanapora maduka. Na nielewe wapenzi watazamaji, kitu ambacho walikuwa wanafanya ni kukimbiza reg police, polisi ambao ni watundu, polisi ambao hawataki wananchi mema. Why were they protesting? The Karatina people came out in a large number to join the Gen Zs to protest against Ruto's regime. Number one, wanataka corruption, ufisadi uweze kuisha. Hatusemi kwamba ufisadi unapaswa kuweza kuisha kule juu, executive only. Hata hapa chini mahala ambapo tulipo, trust me, kuna corruption ya kutosha. Trust me. Hiyo ni kumaanisha wewe haujawahi enda katika afisi fulani kuenda, maybe unataka uweze kupewa huduma fulani, maybe mtu akupigie rubber stamp ya karatasi fulani, maybe ni CDF rubber stamp, maybe unataka kukata ID, unaambiwa kwamba uko na ya macho ama uko na ya chai. Sasa ambako unashangaa zile pesa ambazo analipwa kwa mwezi hazijaweza kutosha, mpaka anakuambia leta ya chai, leta ya macho, leta ya kutia signature. Hiyo ndio corruption ambayo tunataka iweze kuisha. Corruption imeweza kukita mizizi katika serikali hii, mahala ambapo unapata kwamba aliyekuwa waziri wa agriculture Mithika Linturi anapatikana na kosa. Kutoka hapo, badala ya Rais Ruto kuweza kumwachisha kazi, anahongana kamati ambayo ilikuwa imeteuliwa kumpiga msasa Mithika Linturi, wanamwachilia. Hiyo ndio corruption ambayo tunataka iweze kuisha. Pesa za CDF badala ziweze kufanya kazi vizuri kwenye elimu, unapata kwamba wanasiasa ndizo wanakula, wanachukua kwenye michango wakiwa wanatumia jina lao. Hiyo ndio corruption ambayo tunataka iweze kuisha. Vile vile wananchi hao wanataka impunity iweze kuisha. Impunity ni pale ambapo unakuta kwamba katiba inasema muweza kuandamana kama mmeweza kuona maybe serikali ifanye jambo zuri. Kipindi ambapo mnaandamana, serikali inachukua tear gas inawamwagia, serikali inachukua risasi inawamiminia. Like now, Machakos, Nairobi, Githurai, watu waliweza kuuawa. Watu waliweza kuuawa mnamo ya tarehe 16 Julai, Tuesday. Hiyo ndio ile impunity. Vilevile wananchi hao wanaandamana wakitaka justice iweze kupatikana kwa wale wapendwa zetu ambao wameweza kuuawa. Yes, kuna wale ambao waliweza kuuawa, miili yao ikatupwa upande wa Nairobi, Mukuru kwa Njenga, Kware. Ni siku gani wao haki itaweza kupatikana endapo hatutaweza kusimama imara tuseme kwamba haki iweze kupatikana? Sasa tukiandamana tukitaka haki iweze kutendeka, wananchi wanapigwa tear gas. And that's why wananchi wanakasirika, wanawakimbiza maafisa wa polisi. Si eti kwamba wananchi wanataka kuharibu taifa letu, wanataka misuse of Kenyan taxpayers money iishe. Hebu niambie uchungu ambao unasikia kipindi ambapo nafanya kazi, ladies and gentlemen, maybe ni mjengo, maybe ni kupalilia mahali, maybe ni kuchuma chai. At the end of the month unatolewa tax kwa lile jasho lako ambalo liliweza kutiririka. Hiyo tax inaenda kwa serikali. Ni jukumu lako kuweza kutaka kujua jinsi ambavyo ile tax yako inafanya kazi. Lakini sasa tukiuliza hivyo, tunapigwa risasi, tunamiminiwa tear gas, tunaambiwa kwamba sisi tunataka kuharibu amani ya Kenya. Wananchi hawa si machizi, wanataka high taxation iweze kupunguzwa. Wacha niweze kuwachanua, ladies and gentlemen. President Ruto mnamo tarehe 26 June 2024 aliweza kuwadanganya wananchi kwamba ameweza kuondoa mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25, si ndio?
Na kitu ambacho kiliweza kuwapeleka wananchi kwa barabara kuandamana, hawakukuwa wanataka overtaxation, taxes ziweze kupunguzwa. But as we speak, bidhaa muhimu hapa nchini zimeweza kuongeza bei. Like now, serikali peke yake iliweza kusema kwamba wamesimamisha implementation of road maintenance levy. But as we speak yesterday, date 16th of July, waliweza kuimplement the increment of road maintenance fee from 18 shillings to 25, meaning from next month mafuta yataongeza bei. Tukiuliza hayo tunaambiwa kwamba America ndio ina sponsor, akina Uhuru Kenyatta ndio ina sponsor hayo maandamano, sijui nini nini nini. Hii serikali inapaswa kuenda nyumbani yote. What is your take, ladies and gentlemen?